Ni kama vile wanafunzi zizo tunasoma, mnacheza na mwenzako, mwisho wa siku mwenzako anafanya vizuri darasani, alafu wewe unapotea kwamba sisi tulikuwa tunacheza wote.
Ila Mtibwa jamani sasa. Yaani Kagera anapanda, Mtibwa na
Shapoteza sana watu mimi.
Ya kabisa.
Sukari sasa hivi hatutaki ziwe pamoja.
Kagera Sugar karudi, Mtibwa akashuka
Yaani
Sukari kwa sukari.
tena kwa mara nyingine.
sukari zinatuchanganya zikiwa zote.
Taharibu.
Aise.
Wana, kwa hiyo shughuli jana ilikuwa ni hivyo pale Sokoine, bila bila, aggregate ni 2-0. Mbeya City alijitengenezea mazingira mazuri mapema tu kwenye mchezo wa mkondo wa kwanza. Kwa hiyo rasmi Mbeya City anasalia kunako ligi kuu. Imekuwa furaha kubwa sana kwa mashabiki wa The Purple Nation, wanajiita hivyo Mbeya City.
Sana sana sana. Na tunadai sasa hivi daladala zetu za Uyole stendi kuu zirudi na rangi ile ile.
Mara baada ya okay. Lakini kazi kubwa sasa imesalia kwa Mbeya City kuendelea kujenga kikosi. Hii ni alam pia kwa upande wao kuelekea msimu ujao ambao unafuata, kwa sababu pia ni walipanda na Mtibwa kwa tunasema kwa kishindo, walipanda kwenye ligi wakifanya vizuri championship, lakini Mtibwa ndio huyo amerudi kule, ila Mbeya City naye chupu chupu aweze kurejea kule ambako ametoka. Kwa hiyo mashabiki wanasema Mbeya City waamke kwa ajili ya kuona namna gani wanatengeneza timu ambayo itakuwa ya uhakika kuelekea msimu ujao wa ligi.
Siasa Ramadhani, siasa zilizoko pale Mbeya.
Sasa mimi nikizungumza na nyie asubuhi hapa lazima mguse siasa kwa sababu ndio mambo yenu. Sisi wa mpira sisi tunaamini.
Yes, nyinyi wa mpira, unajua shida watu wa mpira wao wanahisi mpira yetu unaning'inia juu. Yaani unapachuliwa.
Unapachuliwa.
Yaani siasa imeshikilia kila kitu nyinyi
Yeah, of course, of
Yeah,
watu wa mpira.
course.
sure.
Kwenye maisha, yani maisha yote bila shaka siasa inaingia.
Ya mpaka miguu yenu imeshikiliwa na siasa.
Lakini na ndio maana pia hata FIFA wakaona wakiruhusu mambo yaende moja kwa moja kama huko chini, mtaanza kusema na kwenye kampeni pia tuanze kuingiza hizi mambo za mpira. Kwa sababu hamchelewi. Sisi bwana huko sisi tunaamini hivyo.
Ndio shida iko hapo.
Kama
Mnapowaambia, mnapokutana nao basi wakatae swala la siasa. Unajua Mbeya City ilikuwa ni timu ambayo sio ya kufikia hapa, lakini siasa zilizoko pale ni siasa taka sana ambazo zinaharibu kwenye michezo. Yaani mtu anataka apongezwe kwenye upande huo iwe mtaji kisiasa kwa kuisimamisha Mbeya City. Kivipi yani?
Bwana sawa. Kwa hiyo kilio cha wadau ndio hicho kuhusiana na viongozi wa Mbeya City waweze kuisimamisha timu hasa kwenye uwekezaji, usajili pia wa wachezaji. Tuliona pia wakati wanaanza kwanza, walianza kwa ushindi dhidi ya Fountain Gate. Nakumbuka mchezo wa kwanza kabisa Fountain Gate alikuwa hajakamilika kamilika ile mambo ya usajili na nini, kwa hiyo wakashinda, baadaye wakaanza kuteleza hapo katikati, mwishoni wakaja wakafanya usajili dirisha dogo, wakaongeza baadhi ya nyota, lakini baadaye mambo yakawa magumu zaidi mpaka wamefikia hapa walipo. Kwa hiyo hawahitaji hizo panda shuka ambazo wamezishuhudia kwenye msimu huu ambao umetamatika wa ligi. Wanahitaji uhakika wa timu yao, ile timu ambayo ilipanda mara ya kwanza kabisa ikitengeneza fan base kubwa sana ya mashabiki. Kwa hiyo wanahitaji Mbeya City iweze kurejea kama hiyo ambayo ilikuwa. Tunasubiri pia msimu utakapokuwa umeanza. Kama nilivyosema, mchezo wa playoff ya Tanzania Prisons na Polisi ni tarehe 12 mkondo wa kwanza, ushirika pale Moshi mkoani Kilimanjaro. Taarifa nyingine ni kuhusiana na rai kwa Mbwana Samatta, nimewasikia pia mkigusia hapo. Tumeona wadau mbalimbali wakizungumza kuhusiana na uamuzi wa nyota wa Tanzania Mbwana Ali Samatta wa kustaafu kandanda ya kimataifa. Na jana alisikika pia Wallace Karia, rais wa TFF, kwenye moja ya chombo cha habari hapa nchini akizungumza. Anasema si mara ya kwanza kwa Samatta, hata kuelekea AFCON ya kule Morocco mwaka jana alifanya hivyo, alitangaza kustaafu, lakini wakazungumza naye akarudi. Kwa hiyo hii ya nyumbani sasa wanahitaji pia kuona walau anaitumikia taifa kwenye fainali ambazo zinafanyika kwenye ardhi ya Tanzania. Lakini pia kwa upande wa wadau wengine, ukimtoa Karia, amesikika Ally Kamwe, meneja wa habari na mawasiliano na klabu ya Young Africans, naye pia akijaribu kuzungumza kwamba walitamani kuona akiwepo hapo. Hali imekuwa tofauti kidogo kwa Ahmed Ally, yeye pia amesikitika kuona taarifa hiyo, lakini anasema ni wakati wa kuanza kutengeneza kina Samatta wengine, lakini kwa ndani ya muda mfupi, kwa sababu ni ardhi ya Tanzania inahodhi michuano hiyo ya AFCON, wanatamani kumuona walau wakiweka uzoefu wake pale ili vijana kuweza kuwatuliza kwenye vyumba kule na kuwapa morali pia kwenye michuano hiyo. Anaweza siwe moja kwa moja akawa na mchango wa kupambana uwanjani, lakini uwepo wake tu unaweza kuwa unasaidia pia vijana wale ambao wanakuja kuona tunapita hapa, tunafanya hiki, tutafanya hiki. Bila shaka tunaona pia baadhi ya nyota wa kimataifa kwenye kombe la dunia. Amemgusia Ronaldo hapo, lakini pia si yeye tu, Messi amemgusia, hali kadhalika Neymar. Kwa vile ambavyo wapo sasa hivi si watu wa kuwategemea moja kwa moja kwamba watakupambania uwanjani ili uweze kupata matokeo, lakini uwepo wao tu unaweza ni mwongozo kwa vijana kuona namna gani hasa wanapita kwenye zile njia. Kwa hiyo hicho ndio kilio cha Watanzania wengi kuona pengine nahodha anasalia kwa walau Kwenye ardhi ya nyumbani. Pengine ingekuwa ni michuano ambayo inafanyika sehemu nyingine, wangeweza kuruhusu moja kwa moja kwamba staafu, lakini kwa sababu iko nyumbani pia ni muhimu.
Mimi kuna hoja yako moja hivi, pengine ufafanuzi kidogo.
Yeah. Kabisa.
Kuna mmoja nimesikia vizuri, sijui kama iko sawa, kwamba anasema sio mara ya kwanza aliwahi kufanya hivi, tukaongea naye akarudi.
Yeah, Karia. Yeah.
Kwa anataka kutuaminisha kwamba hata sasa hivi tutaongea naye tu atarudi, au awaangalii kitu gani kinamfanya huyu atangaze kustaafu kila mara.
Karia Of course kwenye kile ambacho amekifanya Samatta yuko sawa kutangaza kustaafu. Si yeye tu, kuna nyota wengi sana ulimwenguni pia wamekuwa wakiombwa mara kadhaa waweze kurejea kwenye timu zao za taifa, na ukimzingatia hata Messi mwenyewe pia ashaombwa arudi kwenye timu ya taifa ya Argentina.
Okay.
Kwa hiyo kuna vitu vingi vinaweza vikamsababisha mtu aweze kustaafu, aidha ni umri, aidha kuna mambo yake binafsi kwamba sasa inafika sehemu mimi ni achana na huku ni deal na mambo yangu. Kwa hiyo kunaweza kuwa na maamuzi mengi. Kwa hiyo inawezekana pia hiyo ya kwanza, nimemsikia Shadrack akisema pia kuna maneno mengi sana amekuwa akitupiwa, na hata Karia pia amekiri jana kwamba Samatta ashakomaa. Yaani kwenye hiyo mambo saizi ya kuanza kuzungumzwa vibaya na nini, ashazungumzwa sana. Tena ashazungumzwa pengine kwenye kipindi ambacho bado ni kijana kijana. Sembuse sasa hivi ameshacheza, ametumikia taifa kwa muda mrefu. Yawezekana pia watu wakawa wanazungumza. Kwa hiyo ashakomaa. Kwa hiyo hayo mambo yeye anaweza simsumbue. Kwa hiyo hata kama wakizungumza naye akirudi kwa mara nyingine, watu wanaweza kaongea sana sana sana. Lakini kwa yeye kwa sababu kashakomaa, anaweza akawaelewa na akatumikia taifa pia kwa michuano hiyo ya AFCON mwakani.
Sawa.
Kwa hiyo hayo ni maamuzi binafsi. Hata wewe pia unaweza kustaafu. Kuna watu wamestaafu wana miaka michache kabisa. Samatta 33.
Ngoja na mimi nikafikirie.
Wala sawa. Jana pia timu ya taifa ya vijana,
Mimi ni staff miezi mitatu ndo fanya nirudi tu.
Serengeti Boys. Kwa hiyo sio dhambi pia. Unaweza ukastaafu ukarudi kwa sababu huko hakuna ule common.
Unaaga kabisa nimestaafu, lakini wewe mwenyewe unasema jamani,
Yeah, kabisa kabisa. Unarudi.
Unakuwa umestaafu, umepumzika.
Nafsi nakwambia mi kazi tena hapana.
Alafu
Ila baadaye
acha nirudi.
Wacha nirudi.
kweli.
haya bana.
Bana, nimalize na taarifa mbili tu hapa za mwisho.
Ndio.
Kwanza ni hiyo ambayo nimegusia hapo, Serengeti Boys jana wanaendeleza ushindi kwenye michezo ya kirafiki ya mwezi Julai mara baada ya kuwatandika China goli 2-0. Lakini timu ya taifa ya wanawake Twiga Stars ipo Karatu pale mkoani Arusha, wanajiandaa na michuano ya mataifa ya Afrika kwa wanawake kwa maana ya WAFCON ambayo atafanyika pia mwezi huu kule kule nchini Morocco ambako AFCON ya wanaume pia imefanyika, lakini pia ya vijana imeweza kufanyika huko na hata hawa kina dada pia inakwenda kufanyika huko. Tuwatakie kila laheri kwenye maandalizi hayo kuelekea michuano ya mataifa ya Afrika kwa wanawake kwa maana ya WAFCON. Kimataifa, kabla sijamaliza na ratiba hapa ya kombe la dunia, kuna taarifa nyingi pia zimekuwa zikizungumzwa sasa hivi kwenye swala zima la usajili. Jana kumeibuka na taarifa ambayo pengine inaweza kawa ni kama ukipita kwenye mitandao ya kijamii inawashtua mashabiki wa Manchester United, lakini pia inawashtua mashabiki wa Chelsea. Ni kuhusiana na usajili wa kiungo Brazil Andre Santos kutokea Chelsea kuelekea Manchester United. Sasa mashabiki wa United wanasema Chelsea ni kama wanalipiza hivi, wanawapiga kwa kile ambacho walikifanya kwa Alejandro Garnacho. Chelsea wamechukua Garnacho, lakini ikaonekana pia si msaada. Kwa hiyo nao wanahisi pengine Chelsea wameweza kulipiza. Zinatajwa pauni milioni 50 ambazo zinamtoa Chelsea kuelekea pale Manchester United. Bwana mdogo anahitaji nafasi ya kucheza. Kwa hiyo ameona ni sehemu sahihi pale United kuelekea huko ili akapata nafasi ya kuendelea kukuza karia yake. Bwana, kombe la dunia leo kuna mchezo mmoja wa hatua ya robo finali, tunaanzia hapo. Na huu unachezwa majira saa 5 kamili usiku na ni Ufaransa dhidi ya timu ya taifa ya Morocco. Sasa hapa ni mchezo ambao pengine sijui, tusubiri tuone Morocco ambao wanasema wanawakilisha Morocco si Afrika. Tuone pia kipi hasa watakifanya. Msimu uliopita kwa maana ya kombe la dunia la mwaka 2022 kule Qatar, Morocco aliishia kwenye hatua ya nusu finali. Sasa hii ni robo finali mbele ya makamu bingwa kwenye michuano hiyo, timu ya taifa ya Ufaransa. Nafasi iko wapi kwa Morocco? Na mimi tutakutana baadaye saa 5 usiku kwenye matangazo pia ya moja kwa moja hapa, tukimpa msikilizaji kile ambacho kinaendelea kwenye mchezo huu, hatua hii ya robo finali ambapo mchezo unapigwa kule hii ni Marekani pale Boston Stadium. Kwa hiyo na uwanja huu mkubwa tu na nafasi ya kuchukua mashabiki 64,146 ambao wameketi kwenye viti. Facundo Raul Tello Ndio ambaye anakwenda kupuliza kipenga leo. Kwa hiyo tusubiri tuone baadaye mambo yatakuwa vipi. Huu ni mwa Argentina na waamuzi wote wa mchezo wa leo wanatoka Argentina. Na huku pia tunasubiri kuona mambo yatakuwa vipi hasa kwenye mchezo.
Anatoka Argentina.
Yes, wanatoka Argentina.
Bora kama haya bwana, sawa.
Bwana, mimi nimemaliza.
Mchezo ni mmoja, ratiba yenu ya matangazo?
Yes, nimesema mapema kabisa kwamba ndio huu ambao tutautangaza leo. Kwa hiyo msikilizaji akae kando ya radio yake kwa ajili ya kupokea matangazo ya moja kwa moja majira ya saa 5 usiku.
Hapa natafuta timu mimi.
Yeah.
Natafuta nchi.
Yenyewe nilikuwa niwaulize, Njibalo unaenda na nani?
Yaani hapa kusema tu ule ukweli jamani. Kama mtanisaidia.
Mimi binafsi.
Nchi yoyote ambayo ina weusi.
Mimi binafsi Naenda na Ufaransa wa Afrika wenzangu.
ndio nitakuwa huko.
Kwa sababu wa Morocco wametukataa.
Mimi sisemi wametukataa. Nitaenda na ambao wana rangi kama yangu.
Ndio Wafaransa sasa. Wewe huo ni ubaguzi, huo ni ubaguzi wa rangi.
Hata Morocco wapo.
Huo ni ubaguzi wa rangi.
Sio ubaguzi. Sio ubaguzi kwa sababu kuna kipindi kile walifika nusu finali. Ilikuwa Morocco walitolewa na Ufaransa.
Nani? Morocco? Walitolewa na hao, ila sasa hivi wamekutana robo finali.
Sasa wamekutana robo finali. Sasa ilikuwa ni ngumu sana kuielezea dunia kwamba hawa waliotolewa ni Waafrika.
Alafu walioshinda watoka Ulaya.
walioshinda Ulaya. Yaani ilikuwa ngumu sana. Kwa hata tutubaki na wale wale.
Teddy unaenda na nani baadaye?
Au atakayeshinda. Maana ndo zako.
Kwani bora unaongelea mbali ama tukuache?
Msiniache. Niko hapa.
Unaenda na nchi gani?
Naenda na Morocco.
Na Morocco.
Ila wakati unaenda na Morocco ufahamu wanalipigania taifa la Morocco, sio Afrika.
Najua jibu atakalotoa Ramadhani, lakini nakuuliza unaenda na nani?
Kwenye mchezo huu au?
Ndio,
Mimi kiukweli sina ambaye atakwenda naye hapa.
Najua jibu atakalotoa.
Ila mimi nachokiamini pia kama ni ukizungumza kwa ujumla kwenye michuano hii, nampa nafasi bingwa mtetezi kuweza kutetea taji lake, lakini sina nafasi ya kwenda na mtu yoyote, lakini kutokana na kile ambacho amekifanya juzi
Eti sina nafasi.
Anawapa nafasi.
Haya majibu yameenda.
Hana nafasi.
Sasa mimi
ya kwenda na mtu yeyote.
Kwa sasa hivi sauti ya asubuhi ninaenda na Ufaransa. Ila itakapofika saa 5 ukinisikia natangaza mpira, nitakuwa na majibu kama ya Ramadhani.
Kwa unaenda na Ufaransa.
Kwa mimi Mimi unizingatie nimekaa wapi.
Sema tu tukirudi kwenye uzalendo hata kama wakitukataa, na ndio maana mimi niliumia sana kwa Misri kwa sababu tulikuwa tumepata timu ya Afrika.
Ndio.
Lakini sasa Inakubaliana na Waafrika.
ambayo inakubaliana na Waafrika.
Lakini sasa ndio imeshindikana, imebaki Morocco. Na Morocco ana nafasi ya kusema, na ndio maana mataifa yote ya Afrika hayapo, sisi wa Afrika. Kwa hiyo ndio maana unakuta kuna hivyo Afrika Kusini tuliwakataa kwa sababu ya mambo yao. Hawa nao wanajitenga tenga hivi. Kwa hiyo kuna wakati mwingine hawapati baraka kwa sababu wanatukataa wenzao. Bora tubaki tu na Wafaransa.
Kwa hiyo kumbe sisi kwa mfano ingekuwa ni kwa mahusiano ni ving'ang'anizi kwa Morocco.
Kwa Morocco ni ving'ang'anizi. Wanatubatua alafu wanakuja kuomba radhi. Lakini ndio iko hivyo.
Morocco ni binti asiyetutaka ila sisi tunamtaka.
Tunamlazimisha. Tumeamua kumpelekea na makao makuu kule kule bado.
Mimi sitaki kusema kwamba Morocco ni mwanaume anayetukataa, ni binti anayetukataa.
Mabinti si ndio ni uchaguzi zaidi?
Au sisi tunasema kama wanaume. Tunarudi msikilizaji. Hii ni Sauti ya Asubuhi, usiondoke kwa sababu bado tuko mpaka saa 4 kamili asubuhi.
Siku 7 za